Ya taifa, bi harusi wanashuka.
Kama unavyoona hili ni bato la mashabiki wa Young Africans. Kama unavyoona bato likiwa kubwa kweli kweli, wakidai wanahitaji kuingia uwanjani. Sasa wanataka kuingia uwanjani kufanya nini? Timu yao hivi punde imetoka kuingia hapa uwanjani, lakini pia tunaona kwamba ulinzi ni ukali kweli kweli. Young Africans wao wakisema kwamba wanataka haki yao. Haki yao ni ipi sasa? Wanabishana na polisi, wanataka haki gani? Tunaona kuna dada moja naye anatolea sauti kweli kweli. Wanasema ni nini wanataka wao zaidi? Wanataka kurudishiwa tiketi zao. Sasa tiketi zao ni zipi ambazo wanataka kurudishiwa? Pengine tunazoea kuona msimu 2021 ilitokea bifu kama hili, lakini sakata kama hili likatatuliwa vipi? Mashabiki walilizika na kuondoka nyumbani, lakini leo hii mashabiki wameshindwa kuondoka nyumbani. Nini haswa? Mashabiki wanaendelea kupambana kweli kweli pasipo mafanikio. Suluhisho ni nini? Ni kuondoka kwenda makwao, lakini pia kuna mashabiki ambao wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali ikiwepo Dodoma, lakini pia ikiwepo Songea, lakini pia ikiwepo Mwanza. Wengi ndio wanaumia zaidi kwa gharama ambazo wamezitumia. Kama unavyoona watu ni wengi kweli kweli, na sasa hivi ni saa 10 hii na mchezo ulikuwa unatarajiwa kupigwa saa 1:15 hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Nini haswa pengine wanatarajia wanayanga na kujipa moyo kabisa kuelekea mchezo huu wa leo, lakini japokuwa tayari mchezo umeshaahirishwa. Mimi nikiripoti hapa kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa, nje ni Cosmo Constantino, CEO presenter wa michezo. Tunazungumza michezo Bwigane TV, hakikisha una subscribe and comment na kulike. Tunaona mashabiki ni wengi kweli kweli. Hii inaashiria nini? Mchezo umeahirishwa, ligi imetoa tamko kwa maana wao ambao wameshikilia ligi yetu ya Tanzania bara kwamba mchezo huu umegairishwa. Kama tunavyoona mashabiki wengine wametulia wakisikiliza kile ambacho kinaendelea, lakini kinachoendelea taarifa ni imeahirishwa mchezo huo. Pengine wao hawajakubaliana na matukio hayo au tamko hilo kutoka ligi kuu soka. Lakini wao wanasema wamezingatia taarifa, wamezingatia vifungu na sheria ambazo zimewafanya waahirishe mchezo huu, lakini pia wamejiridhisha kutoka jeshi la ulinzi na usalama kwamba mchezo huu wa leo haiwezekani kupigwa katika dimba hili kwa sababu zisizokuwa hazipingiki. Hawa ni mashabiki wa Young Africans kama unavyowaona, ni kweli kweli wanaonekana kutaka mchezo. Walikuwa wanajihakikishia labda alama tatu ambazo wangeweza kutoka nazo katika dimba la Benjamin Mkapa au namna gani vipi? Hii ndio hali ya nje ya uwanja. Pengine ili sakata litakwenda mpaka saa ngapi? Tuko hapa kukujulisha taarifa hizi, pengine huenda likafika mpaka muda wa usiku. Tuko hapa tunahakikisha tunakupa kile ambacho kina sheheni na kuendelea katika uwanja huu, lakini si kinachoonekana sio uungwana kwa upande wa mashabiki. Pengine wangeweza kuchukua jukumu la kuondoka hapa, lakini wao wanasema haki yao wanahitaji.